أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu watukufu waumini, Allah anasema katika Qur'an sura Ali Imran, la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin au islahi baina an-nas. Katika vikao vyote ambavyo watu wanakaa katika ulimwengu, basi hakuna khairi isipokuwa vikao hivyo vio vinahusisha moja katika mambo matatu. Illa man amara bi sadaqatin, au watu wanakaa na kujadili namna gani wanaweza wakasaidiana kwa matatizo mbalimbali ambayo jamii inayo, au amara bima'rufin, au watu wakahimizana kufanya mambo yaliyokuwa ya kheri, kwa sababu mambo ya shari ndio yanayopelekea kukithiri kwa vitendo viovu katika jamii, na hali kuwa mbaya zaidi katika maisha ya wanadamu ni kwa sababu ya maovu ambayo watu wanayafanya. Kwa hivyo watu wamekutana kwa kuhimizana kutekeleza yaliyokuwa mema, kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnasi, umedhihiri uharibifu na ufisadi katika maeneo yote ya dunia, bara na visiwani, ni kwa sababu ya yale ambayo yanayochumwa na mikono ya viumbe wanadamu. Kwa watu wamekusanyana kwa lengo la kuhimizana kutekeleza mema au islahi baina nasi, lakini pia wamekutana kwa ajili ya kutaka kupatanisha baina ya watu katika jamii. Wanadamu kwa kuwa si wakamilifu, basi hutokea wakazozana kwa mitazamo yao, mwisho wa siku ukazuka ugomvi baina yao. Lakini sasa wale wamekutana kwa ajili ya kutaka kusuluhisha watu wakae vizuri kwa pamoja. Haya ni katika maeneo makubwa matatu ambayo watu watakapokutana wakakaa, basi wawe wanazungumza mmoja katika haya mambo haya, na hapa ndipo kutapatikana kheri kubwa sana. Jilsa hii ambayo sisi tunayo ni miongoni mwa jilsa tukufu ambazo zinakusanya hayo yote, kwa sababu unapokaa kwa ajili ya kuangalia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah ameita Qur'ani hii ni dhikri. Katika maeneo tofauti ameita dhikri, na kwa aya nyingi sana ameita dhikri Qur'an. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yote anayepuuza dhikri yangu hii, dhikri yani Qur'ani al-Karim. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhuna, tumeteremsha dhikri imeitwa Qur'an.
Innal ladhina kadhabu bidhikri lamma jaa, wale waliopinga na kuikanusha dhikri pale ilipowajia. Wa innahu la dhikru laka wa liqaumika wa sawfa tusalun, na si vinginevyo hii Qur'ani ni dhikri kwako wewe na kwa watu wako, na hivi punde mtakuja kuulizwa. Yote hayo yanaashiria kuonesha kwamba nini hasa mantiki ya Qur'ani. Mantiki ya Qur'ani ni kuwakumbusha, kuwaelekeza, kuweka sawa watu katika mambo yao yote hayo ambayo tumeyazungumza. Ima watu wanatakiwa wahimizane kufanya mema, watu wahimizane katika kusaidiana, watu wahimizane katika kupatanishana baina yao. Yote haya yamekusanywa ndani ya kitabu kitukufu Qur'ani. Kwa hiyo wewe unapokuwa unakaa darsa kama hizi, ndani yake panasomeshwa maneno matukufu ya Allah tabaraka wa taala, ujue Qur'ani inagusa nyanja hizo zote, na si tu kuzigusa, lakini pia inaonesha vikwazo vinavyotokezea katika jamii ya wanadamu, yasipatikane hayo ni hivi na namna kuviepuka ni hivi. Kwa ufupi, ndugu zangu watukufu Waislamu, hakuna vikao bora duniani kuliko kikao ambacho watu wamekaa ndani yake wakawa wanazungumza juu ya kuelewa na kufanya kazi maneno matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, sambamba na maneno matukufu ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Hapa ndipo kwenye utukufu mkubwa sana. Ndio maana tukaambiwa inna khairal hadith kitabullah, inna khairal huda huda Allah. Katika maneno yalikuwa bora zaidi basi ni maneno ya Allah. Wa khairal hadi hadiyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muongozo bora wa sisi kuifahamu Qur'ani ni muongozo utokao kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hayote yanaashiria kuona kila Muislamu ambaye maisha yake anayetupa sana katika vikao kama hivi, huyo anaonekana ni mwingi wa kheri sana katika dunia yake, lakini akhera ndo haimithiliki. Namuomba Allah tabaraka wa taala atujalie kuwa miongoni mwa hao insha Allahu taala. Tukiwa tunaendelea na katika tafsiri ya Qur'ani Suratul Baqara, aya ambayo tunayo leo ni aya kuanzia aya nambari 106 katika ukurasa wa hii tafsiri yetu sisi Al-Mukhtasar fi Tafsir al-Qur'ani, ukurasa wa 17. Allah anasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, ma nansakha min ayatin au nunsiha na'ti bi khairin minha au mithliha alam ta'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Ma nansakh min ayatin, hatufuti aya yoyote, au nunsiha, au kuisahaulisha ikawa tena watu hawaijui tena. Na'ti bi khairin minha, basi tunaleta iliyokuwa bora zaidi kuliko hiyo, au mithliha, au mfano wake. Alam ta'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir, hutambui ya kwamba Allah tabaraka wa taala yeye ni mjuzi au ni mwenye nguvu kwenye kila kitu. Ma nansakha min ayatin au nunsiha, hatuifuti aya yoyote au kuisahaulisha katika nyoyo na akili za wanadamu. Na'ti bi khairin minha, isipokuwa tunaileta iliyokuwa bora zaidi kuliko hiyo, au mithliha, au tunaileta ambayo ni mfano wake. Alam ta'lam, hapo kumekuja istifahamu. Alam ta'lam anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Istifahamu yapo imma katika Qur'ani itakuwa ina maana ya nafi au ina maana ya ithbati au takriri na mfano wake. Haina maana hapo tunaulizwa au anaulizwa Nabii wetu Muhammad salama aweze kujibu, la, hapo ni takriri, ni kuthibitisha ya kwamba anaambiwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Ewe Muhammadi, unajua kwa yakini ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni muweza wa kila kitu, hakuna kinachomshinda. Hayo yanayofanyika yanafanyika kwa hekima kubwa sana. Kumbuka Muislamu, bado tunazungumza na Bani Israil. Hawa Bani Israil ndio tunao hivi sasa, na ni mwendelezo wao wao moja moja. Kitendo cha aya kuja tutaona baadaye mbele zaidi nini mantiki yake, lakini ili unifahamu wapi tuliko, wapi tunaelekea, ni kwamba Bani Israil hao Mayahudi ndio ambao ilipotokezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kubadilishwa kibla, wakati mwanzo ilikuwa akielekea Baitul Maqdis, watakiwa waelekee sasa moja kwa moja Baitul Haram Makka. Ili swala kwao lilikuwa ni mzigo mzito kiasi ambacho wakaleta fitna na kuona kwamba sasa naona kumbe wenyewe wanashindwa kuelewa kwamba ndani ya Taurati kumekuja na aya nyingi ambazo zimefutwa, hukumu ya mwanzo ikatolewa ikaletwa hukumu nyingine, na Allah anasema hafuti au hasaulishi, ila analeta ilikuwa bora zaidi. Au mfano wake, mfano ndani ya Taurati kulikuwa kuna maelezo yanayosema ni sheria kuoana ndugu kwa ndugu, dada kwa dada, na hapo ilikuwa ni mazingira ambayo yanaruhusu kufanya hivyo, lakini baadaye ile hukumu ikafutwa, hakuna tena kuoana katika mazingira kama hayo. Mtu atamoa asiyekuwa dada kindugu katika upande wa damu, atatafuta mwingine. Wenyewe wanalifahamu hilo. Vipi leo ije kauli kwa huyu Mtume salama kwamba sasa usielekee huko Baitul Maqdis, elekea Maka moja kwa moja? Vipi leo iwe ni usumbufu na kwamba nionekane huu ni unafiki na uzati? Kwa nini anafanya hivyo? Haeleweki. Kwa nini hivyo, wakati wao wanajua wazi kwamba ndani yake kuna aya zinasema hivi, baadaye zikabadilishwa ikaletwa aya nyingine, hukumu ikatenguliwa. Kwa hiyo ndani ya Qur'ani mambo haya yapo na tunathibitishiwa hivi ndivyo ilivyokuwa Bani Israeli, lakini ukweli ni huo, na kinachofanyika kwa Allah kinafanyika kwa hekima kubwa sana. Hakuna lenye kumshinda akasema anaitwa ai kwa sababu nimeshindwa, la, bali anafanya kwa hekima kubwa sana. Kwa hivyo wanasema yubayinu Allahu Ta'ala, Allah tabaraka wa taala anabainisha anahu ya kwamba yeye hina yarfau hukma aya min alqurani, pale ambapo anapoondosha hukumu ya aya yote ndani ya Qurani, au yarfau lafdhuha, au anaondosha tamko lake. Wakati mwingine inakuwa naskhu al-aya yenyewe kitabatan wa lafdhan, au wakati mwingine unaifuta kwa kuondosha tu ile hukumu, lakini aya inasomwa, au vyote vile vinaweza vikafanyika. Sasa anasema hapa Allah anabainisha hina yarfau hukma aya min alqurani, anapotoa hukumu anainua, anaondosha hukumu ya aya ndani ya Qurani. Ipo aya lakini hukumu yake imeondoka. Au yarfau lafdhaha, au anaondosha lafdhi yake, matamshi yanakuwa hayapo. Fayansaha nnasu, watu wanasahau, wanakuwa hawajui tena. Fa innahu subhanahu wa ta'ala yati bima huwa anfau minha fil ajil wal ajil. Basi Allah tabaraka wa taala ataleta ile ambayo ina manufaa zaidi baada hiyo iliondoshwa, fil ajil, hapa duniani, lakini wal ajil, na pia maisha yajayo ya akhera, inaletwa inakuwa ina manufaa zaidi. Au bima huwa mumathil laha, au italetwa ile ambayo inafanana na hiyo sawa sawa, inaweza kuwa zaidi kimaslahi na manufaa kwa maisha ya duniani, au akhera ikawa zaidi kuliko hapa duniani. Kwa hiyo anaweza kaita ambayo ni zaidi au mfano wake. Kwa hivi ndivyo alivyo Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiangalia swala la Waislamu kuacha Baitul Maqdis na kuelekea Maka ni sawa sawa, ni mfano tu, yani ni mithliha, toka huko elekea huko ni sawa sawa, hakuna chochote ambacho kinaonekana labda kimeongezeka kwa hapo, ndo mithili hayo. Na kuna nyingine inakuwa ni kibora zaidi.
Katika maslahi ya mwanadamu kiutendaji hapa duniani, kimalipo, lakini pia na akhera kunakuwa kuna mafungu zaidi. Sasa yote Allah anayafanya bihikmati ma, kwa hikma maalum, si kwamba anayafanya tu ameshindwa, yeye ni muweza wa kila kitu. Wadhalika ya'lamu Allahu, na kwa sababu hiyo Allah mwenyewe anajua. Wadhalika ya'lamu Allahu, na kwa sababu hiyo Allah yeye mtukufu anajua. Wa hikmatuhu ya'lamu Allah, Allah anajua, wa hikmatu, na hikma yake. Wa anta ta'lamu, na wewe pia unajua, ayuha nabii, we mtume, anna Allah ala kulli shay'in qadir, kwamba Allah tabaraka wa taala yeye ni muweza wa kila kitu. Fayaf'al ma yasha wa yahkum ma yurid, anafanya litakalo na anahukumu kwa kile ambacho yeye anakitaka Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'alun lima yurid, anafanya atakavyo. La yusal ama yaf'al wa hum yusaluna, Allah yeye haulizwi kwa anayafanya, bali viumbe wanaulizwa kwa watakayofanya. Yeye kwa vipi aulizwe wakati yeye ndiye muumba na yeye ndiye anayejua maslahi ya viumbe aliyoumba yeye? Anafanya kwa maslahi ya wao. Allah anajua na anafanya hayo kwa hekima kubwa sana. Alam ta'lam anna Allaha lahu mulku samawati wal ardi wama lakum min duni llahi min waliyyin wala nasir. Alam ta'lam, je, hujui hutambui, anna Allaha lahu mulku samawati wal ardi, kwamba yeye Allah ni ufalme wake wa mbinguni na ardhini. Wama lakum min duni llahi, na kwamba nyinyi hamna kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, min waliyin, hamna mtetezi msaidizi wa kuweza kutetea ninyi, hamna msaidizi wala mtetezi, hamna mtu wa kusaidia nyinyi wala hakuteteni. Hamlitambui hilo. Alam ta'lam, neno alam ta'lam imekuja tena, tumetafsiri kwa maana ya dhahiri. Alam ta'lam, khitab ni kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sah, sahihi, lakini khitabu nabii khitabuna, anachoambia Nabii Muhammad sallama, tunaambiwa sisi wafuasi wake tulimfuata kwa namna alivyotuelekeza. Kwa hiyo tunathibitishiwa tena, alam ta'lam anna Allah, je, hautambui ya kwamba watambua vyema fika kwamba Allah tabaraka wa taala yeye ndiye mwenye ufalme wa mbingu na ardhi. Yeye ndo mfalme, yeye ndo mtawala, yeye ndo mwenye mamlaka ya kila kitu, hakuna mwingine zaidi yake yeye. Sasa vipi ujenge hofu kwa viumbe wakati mbingu na ardhi miliki yake Allah, ni milki na ndio mtawala, anaiendesha yeye, hakuna mwingine. Wanaofanya wako chini ya mamlaka yake yeye. Hofu yako iko wapi? Alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ardi wama lakum min duni, na nyinyi hamna kinyume na yeye. Kiacha njia ya sawa mkafanya mnavyotaka nyinyi, hamna kinyume na Allah tabaraka wa taala msaidizi atakaye kusaidieni wala mtetezi atakaye kuteteni nyinyi, msidhuriwe na adhabu ya Allah pindi anapoleta kwa nyinyi. Hakuna, kwa sababu ndio mmiliki wa kila kitu, hakuna wa kumshinda, bali walikuwa wote wako chini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hatulitambui hilo. Kuonesha alam ta'lam ni uthibitisho, si swala ambalo natakiwa lijibiwe. Tafsiri ndani inasema qad alimta ayuha nabiyu, umejua kwa yakini ewe mtume. Alam ta'lam, kwa maana umetambua, umejua kwa yakini ewe mtume, anna Allah, kwamba Allah tabaraka wa taala huwa maliku samawati wal ardi, yeye ndiye mfalme mtawala mmiliki wa mbingu na ardhi. Yahkumu ma yurid, yeye anahukumu anavyotaka. Fayamuru ibadahu bima shaa, anawaamuru wa viumbe wake waja kufanya yale ambaye yeye Allah tabaraka wa taala anayataka.
Wama lakum ba'da Allahi min waliyin yatawalla umurakum, na nyinyi hamna baada ya Allah min waliyin, msaidizi, yatawalla umurakum, ambaye ataiweza kusimamia mambo yenu. Hamna kinyume na Allah, hamna. Ma lakum ba'da Allahi min waliyin yatawalla umurakum, hamna nyinyi waliyin, msaidizi, msimamizi, yatawalla umurakum, ambaye atasimamia na kuongoza mambo yenu. Hamna kinyume na Allah tabaraka wa taala. Wala nasir, wala nyinyi hamna mtetezi, yadfau ankum dharra, atakaye kuondosha nyinyi dhara ya Allah pindipo itakapokusibuni. Hakuna. Balillahu wa waliyu dhalika kullu, Allah ndiye stahiki wa hilo, wa mambo yote. Yeye ndo msaidizi, mtetezi, msimamizi wa hayo yote. Balillahu huwa waliyu dhalika, yeye Allah ndiye msimamizi wa hayo kullihi yote, hakuna mwingine zaidi ya Allah yeye. Walqadiru alayhi, na si tu kwamba amesimamia, lakini pia na uwezo wa kufanya hayo. Binadamu unaweza ukapewa jambo simamia, huna uwezo, lakini tu unawezeshwa basi. Lakini Allah yeye msimamizi, lakini ni muweza, ni nguvu zake bidhati, hakuna mwingine anayemrimoti au anampa nguvu, yeye mwenyewe. Lakini mwanadamu anamwambia simamia, yeye hana chochote, hana nguvu yoyote, bali awezeshwe na Allah tabaraka wa taala kuweza kusimamiwa na kupewa nguvu akayafanya hayo. Kama ni mwanadamu, Allah ndiye anayempa nguvu na kumsimamia na kumpa nguvu zile, nguvu ya akili mwenyewe, lakini nguvu ya wasaidizi wake, na kuwafanya wamtii na wamsikilize. Akiamua Allah tabaraka wa taala anaondosha kwa wale wanaompa kiburi, sawa ni usalama wa karibu katika kumsimamia mambo yake na kumwelekeza, au wenye nguvu wanapowapa amri fanyeni hivi, au wale watendaji katika maeneo yao fanyeni hivi, jamii anawaondoshea ile kuwafanya watii, anawaondoshea, wanafanya wanavyotaka wao. Atafanya nini yeye kama yeye? Hana atakaloweza kulifanya. Lakini Allah alqadiru alayhi, yeye pamoja na kwamba yeye ndo msimamizi, yeye ndo mmiliki, si tu kamiliki, ana nguvu juu ya hayo, nguvu zake bidhati. Ma lakum min Allahi min dunihi min dunillahi min waliyin wala nasiri, iwapo nyinyi mtaacha kufanya iliyokuwa ya sawa, mkatii viumbe badala ya Mola mtukufu, basi nyinyi mtakuwa mmekosa msaidizi na mtetezi katika mambo yenu, atakaye kusimamieni mambo yenu na atakaye kuteteni pale ambapo itakufikeni dhara. Mayahudi wameacha njia sawa kwa sababu tu ya husda na viburi vyao, chuki dhidi ya Mtume Muhammad na wafuasi wake wote. Basi sasa haya maneno tunaambiwa ni mwongozo kwetu sisi, lakini na kwao pia, Mayahudi wa kale na mpaka wa sasa. Allah anaendelea kutuambia, kutupa nasaha sisi katika ummati Muhammad sallallahu na watu wa leo juu ya aliyekuwa huko, tusiaige, tuachane naye, tufanye aliyekuwa sawa sawa. Anasema amturiduna, am nyinyi mnataka, antasalu rasulakum, kumuuliza mtume wenu, yani Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kama suila Musa min qablu, kama alivyoulizwa Musa kabla ya kuja kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumeona huko nyuma Musa amekuwa anauliza maswala ya ajabu ajabu ya kutaka kumtia uzito tu na kumchanganya na kumfanya achanganyikiwe na kazi ya dawa. Yani hawana wanayauliza yenye maslahi zaidi ya kumtia tabuni tu basi, kumdhikisha tu, kumpa wakati mgumu, maswala yasiyokuwa na maana. Kwa hivyo na nyinyi mnataka kumuuliza mtume wenu kama vile ambavyo alivyoulizwa Musa kabla ya kuja mtume wenu na hao Mayahudi hapo kabla. Maswala yalikuwa si maswala ya kutaka kuongoza, Waongozeke. Ni maswala kutaka wabaki kwenye ukafiri wao huko huko, wabaki huko huko. Yanaongoza waje huko, lakini wao wanamuuliza maswala ili waendelee kuremain kwenye upumbavu na ukafiri waliokuwa nao. Ndio maana Allah anasema katika kipande kinachoendelea, wa man yatabaddalil kufra bil imani, basi yeyote yule, man shartiya, yeyote yule ambaye atakayebadili ukafiri bil imani, kwa kuiuza imani yake, katafuta ukafiri kwa kuiuza imani yake, yeyote atakayefanya hivi, faqad dhalla sawaa as-sabil, si Yahudi tu au mfano wake, yeyote kwa zama zozote atakayeuza imani akanunua ukafiri kwa thamani ndogo ya hapa duniani, huyo faqad dhalla, hakika bila shaka amepotea sawaa as-sabil, ile njia iliyokuwa sahihi ya katikati, amekaa ncha ncha, kakaa pembeni pembeni. Sawaa sabil, ile njia ya kati. Njia ya kati imetumika, njia ya kati. Mayahudi walikuwa hawapiti njia ya kati, wanapita pembeni pembeni. Hawamkufuru Mungu, hawamkatai Mungu, wanamkubali Mungu yupo na kila kitu, lakini hawapiti katikati, hasa wanapita pembeni. Kuna mengine wanayaacha, hawasogei kwenye sehemu iliyokuwa sahihi. Neno sawa linakuja kwa maana ya katikati. Fa'atilu sawa aljahim, mwekeni na mtupeni katikati ya moto wa jahannam. Sawa aljahim, sawa si kwa maana ya sawa sawa, lakini ndio maana sawa sawa, lakini kwa maana iliyopenda zaidi, kwamba ili ufahamu kinachoendelea kwa Mayahudi, wao si kwamba walikuwa wanakataa kwamba hakuna Mungu, la, wanakubali Mungu yupo kabisa kabisa, lakini tatizo lao hawapiti njia ya katikati, wanapita nchanchani pembeni, hawaamini moja kwa moja, wanaamini afu baadhi ya mambo wanakataa. Sasa mtu yeyote atakayekuwa na sifa hiyo, Muislamu lakini hakubali yote, amechukua machache mengine kayaacha, faqad dhalla sawaa sabili, huyo amepotea ile njia katikati, yuko pembeni na hatozingatiwa hata mara moja. Anasema ndani ya tafsiri yetu mukhtasar, laysa min sha'nikum, si katika mambo yenu, ayuha almu'minuna, enyi waumini, an tasalu rasulakum, kumuuliza uliza mjumbe wenu mtume wenu, yani Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama, suala itiradhi wa ta'annuti, masuala yanaonyesha kupinga na usumbufu, si katika tabia yenu. Laisa min sha'nikum, si katika mambo yenu, ayuha almu'minuna, enyi waumini, an tasalu rasulakum, kumuuliza mjumbe wenu yani Muhammad sallama, suala itiradhin, masuala ya kuonesha kupinga, wa ta'annuti, na kumtia mashakani na tabuni tu, au usumbufu, kupinga na usumbufu, si katika mambo yenu enyi waumini. Kama saala qaumu Musa nabiyahum min qablu, kama vile ambavyo walivyomuuliza kaumu ya Nabii Musa kumuuliza mtume wao kabla ya kuja Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ka qaulihim, kama tamko lao, arina Allaha jahra, walisema tuoneshe sisi tumuone Allah jahra, uso kwa uso, wazi wazi, tumuone huyu huyu huyu. Haya, maombi gani hayo? Ni masuala ya itiradhi, ni kwamba wanataka tu kupingana na kumtia mashakani tabuni mtume wa Allah, basi hakuna kingine. Arina Allah, tuoneshe Allah. Subhanallah, Allah tuepushe sana kwa miongoni mwa itikadi kama hizi. Wewe leo utasema nionyeshe Mungu, lakini utakuwa na maswala mithili yake haya haya ya kupinga pinga na kutia usumbufu tu basi. Almuhimu hutaki ile imani ya sawa basi. An-Nisa aya nambari 152. Wa man yastabdil al-kufra bil imani, basi yule ambaye anayebadili ukafiri kwa kuuza imani yake, faqad dhalla, jawabu lake faqad dhalla, An tariqi alwasati, amepotea ile njia ya katikati. Ile njia ya katikati yeye amepotea, anapita pembeni. Ile njia ya katikati ambayo ndio sawa, yeye amepotea, ameiacha. Alladhi huwa siratul mustaqim, hiyo ndo njia ambayo ndio iliyonyoka, hiyo yeye ameacha, anapita pita vinjia vinjia pembeni. Sisi tumetakiwa tuache vijia vijia, tufite njia ya sawa sawa ya moja kwa moja, tutafute vijia vijia chochoroni, tutapotea. Kwa yeyote ambaye anatafuta ukafiri kwa kuuza imani, kwa maana anapingana na maagizo ya Mola, anafuata hawa ya nafsi yake, basi huyo amepotea ile njia kati na kati ambayo ndio njia yenye kumpeleka kwa Allah moja kwa moja. Badala yake sasa katafuta vinjia vya pembeni, vinamfanya yeye ashindwe kufika sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Allah yuendelea kutueleza sisi waumini kwamba hao Mayahudi walivyo si wakati ule, ila yaumina hadha, bal ila yaumi alqiyama, kutoka wakati ule mpaka sasa, mpaka kiyama kitasimama, bado wao wana chuki na husda dhidi ya ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wanafanya kila waliwezalo kuwatoa ummati Muhammad katika njia ya sawa, wawe kama wao au zaidi ya wao. Walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabia millatahum, kamwe hawatokuridhia we Muhammad. Walan tarda, hawatokuridhia we Muhammad, alyahudu wala nasara, mayahudi wala manasara, mpaka wewe ufuate mila zao, taratibu zao. Lakini Allah anaambia hapana, wewe achana nao hao. Lakini tahadhari, iwapo utafuata mila zao hao ukaacha njia sahihi, wala inittaba'ta ahwaahum ba'da alladhi ja'aka min alilmi ma laka min Allahi min wali wala nasir. Ndio yale yale, ukifuata hawa zao, matamanio yao, ukaacha njia ya sawa, basi hakika hautopata mtetezi wala mtu wa kunusuru wewe, kusaidia. Takalokufika ujue hakuna kuondoshea. Kwa hiyo wanatamani hivyo. Waddu lau takfuruna kama kafaru fatakununa sawa, wanatamani lau nyinyi mngekufuru kama walivyokufuru wao, ili muwe sawa sawa. Wao wamekufuru, wanataka na nyie pia mkufuru. Kwa hiyo jitihada inafanyika mpaka leo, mpaka kiyama kitasimama, kwamba wewe utoke katika njia sahihi uwe kama wao. Kakosa, nataka na wewe ukose. Ndiye alivyo hasid. Hasidi akikosa yeye na anakuona wewe ndo chachu ya yeye kukosa, basi na yeye anakufanya wewe kila aliwezalo na wewe usiipate. Wote hawa ni walimu waliopea, ni wanafunzi waliokuwa wame graduate kwa Iblis alayhi laanatullah, ambaye ndiye sifa yake ndio hiyo hiyo. Kwa hiyo anaendeleza kuwapoteza watu na wapotee kama walivyopotea yeye, na wao wanaendeleza kuwapoteza watu kama walivyopotea wao, na watu wapotee. Kwa tahadhari kuwa nayo Muislamu, hawakutakii kheri hawa hata mara moja. Daima wanatafuta fursa waitumia kutoka katika Uislamu wako. Wadda kathirun min ahli kitabi, wanatamani wengi miongoni mwa watu wa kitabu, alyahudu wan nasara, law yaruddunakum min ba'di imanikum kufara, laiti wangeweza kukutoeni nyinyi baada ya imani yenu mliokuwa na hiyo, wakakutoeni mkawa makafiri. Hilo kwao ndilo tamanio kubwa. Wadda kathirun min ahli kitabi, wanatamani wengi miongoni mwa watu wa kitabu, lau yaruddunakum min ba'di imanikum kufara, lau kama wao watakuwa na ujasiri na uwezo na uthubutu wa kurejesheni baada ya kuwa na imani yenu mliokuwa na hiyo sahihi, wakurejesheni kwenye ukafiri. Na haya yanafanywa kwa sababu gani? Hasadan min indi anfusihim, hakuna jingine mafuli ajili, ni kwa sababu tu ya hasadi, chuki binafsi ambazo zinatoka kwenye nafsi zao. Min indi anfusihim, Ambazo zinatoka kwenye nafsi zao. Min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, baada ya wao kuwabainikia haki, na wao ndio wameikosa haki, iko upande huu, wao wameondoshewa kwa sababu ya jeuri walifanya, Allah akawaondoshea neema hii. Kwa hiyo haki ndio hii, wanaona wanatabua kupitia maandishi yao. Sasa nini cha kufanya? Cha kufanya ilikuwa kurejea tu kwenye njia sawa basi, kwa sababu Mola muumba ndiye alimuumba, aliumba wao na kaumba hawa, ndiye yeye, na yeye ndio anaenda njia sawa, yeye ndio ameamua sasa utume uje huku, si kwa wao. Kwa hiyo kwa kuwa wamenyimwa utume ndio wakatae Uislamu? Wasifanye hivyo. Sisi leo tukinyimwa nafasi maalum, basi baada ya kuwa wema tunakuwa wabaya, kwa kuwa tu tumenyimwa. Ni Uyahudi huyo. Waislamu wapo katika NGO moja, taasisi moja, wanafanya mambo kwa ukopesi, wanaelewana, lakini imefika pahala pengine Allah chaguo lako kwamba wewe sasa hivi huwezi tena, na kwa sababu ulifanya wewe ambayo imepelekea watu wakasema wewe basi hata nafasi yake fulani, wewe basi, chuki kaingia nafasi ile, Ibilisi akaitumia na yeye akafanya chuki, akaona sitaki na wao wafanikiwe, anakwenda chini kwa chini kuleta fitna, waharibikiwe, kusema kwa ubaya, kuwachimba na mfano kama huo. Mimi si nimekosa na wao wakose. Hiyo ni fitna na ni njia mbaya ambayo ndiyo njia ya Mayahudi. Wanayafanya hayo kwamba haki wanajua iko kule tayari, lakini sasa itakuwaje na sitaki kule? Tukuwafanyia husda wao na kuwachonganisha ili naone mai wasipate, wasifanikiwe. Hata kama sisi sirudi kwetu sisi, lakini wao wasipate. Bas, hasadan min indi anfusihim, hii ni husda, chuki binafsi zitokazo kwenye nafsi zao. Min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, baada ya kubainikia wao haki. Fa'fu wasfahu. Allah atuambia ndani ya Qur'ani, fa'fu. Fa'fu ya hapa, nyinyi Waislamu, ikiwa mmechukua nafasi hiyo na wao dhamira yao ni hiyo, nyinyi msio na dhamira kama yao. Hapana, nyinyi sameheni, msilipize kisasi, kwa sababu yeye kafanya kwa nia mbaya dhidi yako wewe. Sasa wewe ukichukua nafasi hiyo, usifanye kwa nia mbaya kama yeye, fanya kwa nia nzuri. Fa'fu wasfahu, msameni na puuzeni. Fa'fu, puuza, wasfahu, na sameheni, kwa maana msilipize kisasi. Si kwamba mmeondoshea adhabu kwa Mola. Adhabu kwa Mola ipo kama kawaida, lakini nyinyi hapa duniani muamala wenu na hao msifanye kwa dhamira yao ambao wamefanya wao, walikuwa na dhamira mbaya, kwa sababu mmepata, nyinyi msifanye ubaya dhidi yao. Usije na wewe tena ukatafuta mazingira na kumharibia yeye eti tu kwa sababu ni mpinzani wako na adui wako. Hapana, kuwa mwadilifu kadiri itakavyowezekana. Thibitisha Uislamu ndo dini ya uadilifu. Fa'fu wasfahu, endeleeni kuwa hivyo hata yati Allahu biamri, mpaka Allah alete amri yake. Amri ya Allah alete mafanikio na adhihirishe haki kwa upande wao, na awafanye awape hidayah wao waweze kuongoka. Waislamu wenzetu walifahamu sana aya hizi. Masahaba walikuwa chini ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam walifahamu vizuri sana. Ndio maana inapotokezea fitna yao hawa, lakini mwisho wa siku kaonekana wewe una nafasi kubwa zaidi, basi unaonesha ya wazi wazi. Angalia mfano Saidina Ali radhiallahu ta'ala anhu, yeye kama kiongozi aliyesimamia majukumu ya umma kwa ujumla, alifanyiwa figisu na fitna na hao hao Mayahudi, akanyang'anywa nguo yake ikachukuliwa katika mazingira sio ya jua, na nguo muhimu sana ya mapambano katika vita inaitwa dir'u. Sasa katika pita pita yake akaiona nguo ile amevaa Yahudi mmoja anayo, kamwendea kwa busara kubwa sana kumuomba, Bwana wewe, hii nguo ni yangu, vazi hili la mapambano dhidi ya maadui ni vazi langu mimi. Nice. Kwa alama zote. Yahudi yule akasema hapana, hii si yako kabisa. Sasa mazingira kama haya, Saidina Ali ana nguvu, ni mtawala, yeye mwenyewe binafsi ana nguvu kama yeye ana uwezo wa mapambano, lakini pia ni ana majeshi yaliyomzunguka, yanasikiliza amri yake, ana usalama uliomzunguka unaosikiliza amri yake. Na huyu tangu mwanzo ni katika watu wenye husda dhidi yetu sisi. Kwa hiyo yeye je, atumie lugha, atumie nafasi yake kwa kutumia nguvu kwenye lile, au atafute njia ya busara? Ndio fa'fu wasfahu, usichukue tabia yao ukaifanya wao kwa nia, kama walikuwa na nia mbaya kwenu na wewe ukafanya kwao kwa nia mbaya. Hapana. Saidina Ali yeye fasabrun jamil, kastahimili, subira ilikuwa njema. Subira njema si kwamba uache, atafute njia iliyokuwa sahihi na salama kwa mujibu wa sheria, na huku anasubiri. Kwa yeye akaenda kwa kadhi alimweka yeye mwenyewe, lakini anasimamia masuala ya Kiislamu. Shurihul Qadhi akampa ile kesi kumshtakia. Yahudi akaitwa na yeye Saidina Ali akaitwa, rais anaitwa kwenye mahakama. Sasa huyu Yahudi yeye ameitwa, ameshtakiwa na huyu mushtaki. Kwa hiyo huyu mtuhumiwa kisheria, almuttahamu bari'un, yule anayetuhumiwa yuko mbali na tuhuma, hata tathbuta ibanatu, mpaka ushahidi upatikane kwamba kweli tumaini sahihi, ndipo atakapoambiwa kwamba haya. Kwa hiyo mtu wa kwanza anatakiwa athibitishe kwamba kile kitu ni chake, ni huyu aliyeshtaki. Kwa hivyo sasa Saidina Ali akatakiwa na mahakama athibitishe kwamba hii nguo ni yake kwa ushahidi. Kadhi mwanadamu hahukumu batini, anahukumu kwa dhahiri. Tuthibitishie nani mwingine badala wewe anayejua kwamba hii ni nguo yako, aje hapa tuthibitishie kwa hoja, tukubali tuchukue nguo yako, na huyu naye atasimamisha hoja zake. Saidina Ali akamwambia, mimi nguo hii anayejua zaidi anaweza kuja kuthibitisha hapa ni mwanangu Hassan. Kadhi akasema, kwa fatwa nilikuwa na mimi, mwanao hawezi kuja kwako kwa maslahi yako akasimama kama shahidi kwa maslahi yako. Ingelikuwa dhidi yako angekuja, sababu kibinadamu mara nyingi ikiwa ni dhidi hamna tatizo kupendelea, lakini ikiwa kwa maslahi yako anaweza akapendelea kibinadamu. Kwa hiyo huyu hawezi kuwa na nafasi hiyo, atafutwe mwingine. Akamwambia sina mwingine zaidi ya huyu mimi. Kwa hiyo kadhi baada ya kushindwa kuthibitishiwa na mshtaki ya madai yake, basi mwisho wa siku kadhi akaamua kwamba basi kesi hii inamalizwa kama ifuatavyo, hii nguo bado ni haki ya mwenye Yahudi. Basi Saidina Ali karidhika na ile hukumu ya kadhi, wala hakuwa na undani wala na chuki, akaondoka burudani kabisa. Lakini huku sasa Yahudi sasa, kwa namna alivyofanyiwa muamala Saidina Ali, fa'fu wasfahu, ilimuumiza sana. Hakuondoka katika ambaye mbele ya mahakama kadhi, hakuondoka, kabakia pale. Badala yake sasa akamwamuru kadhi amwite Saidina Ali, kwa vipi, naomba nitie. Saidina Ali kaitwa, kuonyesha kwamba aliondoka hakuwa na kinyongo. Ile fa'fu kabisa alifutilia mbali, kaacha kabisa, kajua yuko Allah. Bas, kwa nini? Kwa sababu Allah anasema kwenye Qur'ani, fa'fu wasfahu hatta ya'ti Allahu biamri. Yeye anamwamini Allah tabaraka wa taala, hakuna analofanyika Allah asilijue, anafanya Allah kwa hikima. Kaitwa Saidina Ali, kaja pale, naam Yahudi, unasemaje sasa? Akamwambia hapana bwana, naomba nithibitishe mbele ya mahakama hii kwamba hii nguo ni yake huyu bwana, na akaionyesha namna gani alichukua nguo ile. Kwa namuomba nisamehe hapa katika mahakama, anisamehe mimi kwa hayo yote niliyomfanyia. Saidina Ali hakuwa na kimeme bwana, kamsamehe na nguo yake namrejeshia achukue. Hapo ndipo Yahudi akashauti na kutoa shahada katika mbele ya kadamnasi mahakama ile, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hivi ndivyo wanavyotakiwa Waislamu wawe katika ulimwengu huu. Wakiwa hivi, Basi ni wazi kwamba jamii itatii na kunyenyekea, si yote lakini kwa asilimia zote, na utawala utarejea pale pale. Lakini kinyume na utaratibu huu ambao walikuwa nao wenzetu, pamoja na wadui mkubwa waliokuwa nao wakafanikiwa, sisi tukawa tofauti. Ni Waislamu, lakini dawa yetu na mazingira yetu Kiyahudi Yahudi, kulipizana visasi, chuki endelevu sisi kwa sisi, never and ever, hatuwezi kufanikiwa. Ya ayyuhalladhina amanu kunu qawamina lillah shuhada bil qisti wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu litaqwa. Enyi mlioamini, kuweni wasimamizi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nyinyi dhihirisheni kwamba Uislamu dini ya uadilifu, isikupelekeni ugomvi na watu fulani mkashindwa kufanya uadilifu. I'dilu huwa aqrabu litaqwa, kuweni waadilifu, huo ndio ucha Mungu wa kweli. Wadda kathirun min ahli alkitabi, wanatamani wengi miongoni mwa watu wa kitabu, lau yaruddunakum min ba'di imanikum kufara, laiti kama wao wangeliweza basi wakurejesheni baada ya kuamini kwenu, wakurejesheni mwe makafiri kama ilivyokuwa hapo mwanzo. Hasanan min indi anfusihim, haya wanayafanya kwa sababu ya choyo na chuki na husda zitokazo katika nafsi zao wao. Min ba'di ma tabayyana lahumul haqqu, baada ya wao kubainikiwa na haki kwamba hii ndo haki, lakini dah, mbona imekwenda upande ule kule. Fa'fu wasfahu hatta ya'ti Allahu biamri, puuza na samehe, sahau, fa'fu, ondosha kabisa, futa, na samehe, na sameheni, hata yati Allahu biamri, mpaka Allah alete hukumu yake. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, hakika Allah ni muweza wa kila kitu. Sameheni, stahimilini, Allah hakuna linalomshinda. Nyinyi ni watu wa dawa, kazi yenu kuwafanya watu waje kwa Allah. Kuntum khaira umma ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, idhan bashiru wala tunafiru. Kazi yenu nyinyi wavuteni watu, msiwafukuze. Subirini, ustamilivu ni bora zaidi, hasa penye maslahi katika dini tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema tamanna kathiru min alyahudi wan nasara, wametamani wengi sana miongoni mwa Wayahudi na Manaswara, an yaruddukum min ba'di imanikum kufara, kukurejesheni nyinyi baada ya kuamini kwenu basi muwe makafiri. Kama kuntum ta'buduna al-awthana, kama vile ambavyo nyinyi hapo awali mlikuwa mkiabudu masanamu. Tengeneza Mungu tende, anaabudiwa tende, jamani, anafanya kwa sanamu tende, mnachonga. Basi rejeni kule kule mlikuwa mkifanya mwanzo. Yanafanyika haya bisababi alhasadi, kwa sababu ya husda alladhi huwa fi anfusihim, ambaye nafsi hiyo ipo ndani ya nafsi zao. Alhasadi alladhi fi anfusihim, ambayo imo ndani ya nafsi zao wenyewe. Yatamannawna dhalika baada ma tabayyana lahum alhaq, baada ma tabayyana lahum anna alladhi jaa bi nabiyyu haqqun min Allah, wanatamani hayo baada ya kubainikiwa wao ya kwamba yale ambayo kaja nayo huyo Mtume Muhammad salama ni haki itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'afu ayuha almu'minun an af'alihim, sauni, puuzeni nyomini matendo yao hayo. Watajawazu an jahlihim, na kabisa nyinyi ule ujinga wao nyisameheni, kaini mbali na ujinga wao, msifanye ujinga kama walifanya wao. Ujinga wao huo nyinyi msifanye kama wao. Wasui ma fi nufusihim, na ule ubaya uliokuwa katika nafsi zao. Hatta yaatia hukmu llahi fihim, mpaka itakapokuja hukumu ya Allah kwa ajili ya wao. Waqad ata amru llahi hadha wa hukmuhu, kwa hakika ilikuja kwa ajili hii amri ya Allah na hukumu maalum kwa hawa ilikuja. Fakana alkafiru yukhayiru baina alislami au dafi aljizya au alqatli, ikawa sasa kafiri anakhiarishwa baina ya kuwa Muislamu, bwana wewe sasa hiari yako sasa, nguvu Waislamu washaipata, subirini mpaka ije hukumu, amri ama hukumu. Baada ya Uislamu sasa kupata nguvu, sheria ikateremka, Allah akatoa maamuzi, watu kama hao wafanywe vipi? Tumeona mnasabati mbali Madina, Yahudu Madina ilivyokuwa kwa mawili, Silimuni, hamtaki kusilimu, hatukulazimisheni muwe Waislamu, lakini bakieni katika eneo hili mkiwa watiifu, msije kuwa ni maadui sisi, lakini toeni kodi. Kwa hiyo hukumu imekuja baina alislam au dafi aljizya, au alipe kodi au alqitali, au ni mapambano tu basi. Kama hawataki hayo na wao na nguvu, basi tuendelee kupambana, mshindi atakayefanya haya. Basi silimuni au kueni pamoja na sisi, msiacheni imani yetu, lakini msiwe maadui zetu sisi, lipeni kodi. Hamtaki yote, basi mna nguvu, tuendelee kupambana. Allah akatoa hukumu hiyo, mapambano yaendelee. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, Allah yeye ni muweza wa kila kitu. Fala yujizunahu, kamwe wao hawezi kumshinda Allah subhanahu wa ta'ala hata kidogo. Allah ni muweza wa kila kitu na wao hawatoweza kumshinda Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada hapo Allah tabaraka wa ta'ala, thumma baada amri llahi ta'ala almu'minina bisabri, kisha baada ya Allah kuwahimiza Waislamu waendelee kuwa na subira ala adha amrihim, kutokana na adha ya haya mambo yao, ala adha wastamilina kwa ajili ya maudhi, amarahum bithabati ala dinihim, akawaamrisha Allah sasa wathibiti, wawe na uthubutu katika dini yao, wasiyumbe wala wasiregerege, wawe makini sana. Watakwiyati imani, na waimarishe zaidi imani yao. Akasema katika aya zinazofuata, insha Allah taala tufike hapa, tutakuja kumalizia au kuendeleza katika aya zinazofuata katika darasa ijayo, Allah akitupa taufiki. Kitu muhimu Waislamu ambacho nataka nimalizie hapo kizungumza, hakuna maneno bora katika ulimwengu kuelekea akhera kwenye maisha yetu ya kudumu zaidi ya Qur'ani tukufu. Yeyote ambaye anapoteza muda wake kwa ajili ya Allah kutaka kuyajua maneno yake, huyo hapotezi muda, ana thamani kubwa sana ya malipo na faida kubwa katika maisha yake haya, lakini akhera ndo zaidi. Inna ahsanal hadithi kitabullah, maneno mazuri, ahsanal hadithi, maneno ya Mtume, maneno mazuri zaidi basi ni ya kitabu cha Allah. Moja katika sababu iliyopelekea hadhi na nafasi kubwa ya Zanzibar hapo awali kabla ya sasa ni kwamba Waislamu wenzetu huko ilikuwa Qur'ani ndo maisha yao, waliishi kwa Qur'ani, Qur'an ndo roho yao, wanaijua vizuri Qur'ani. Sisi leo tumefitinishwa, tukachukia lugha ya Kiarabu, hatujifunzi darasa kama hizi za kheri za kujua Qur'ani, hatuhudhurii. Tumeona dunia ni yetu na sisi watu dunia. Kumbe hapa ni hasara kubwa sana. Hii ni fitna ambayo imetengenezwa na imetengenezeka. Huyu Yahudi anafanya kila njia, wewe unahisi kama uko vizuri, kumbe mwenzako anafitinisha. Lengo ni kukutoa kwenye daira uliyokuwa nayo, uwe nje kama alivyokuwa yeye. Bas, hilo ndo lengo lao. Kwa hiyo Muislamu, thibiti katika dini yako, na ili uthibiti basi ijue dini yako kupitia Qur'ani na maneno sahihi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Namuomba Allah tabaraka wa taala atupe thabati katika hili, atujalie kuwa miongoni mwa wale ambao siku ambayo imeandikwa kuondoka duniani basi tuondoke aliyekuwa Allah ameturidhia. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa jazakumullahu khair wa ahsanallahu ilaykum.